Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu.
Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Imba wastahili,
Wastahili ewe Bwana,
wastahili,
wastahili ewe Bwana,
wastahili
wastahili ewe Bwana,
kupokea.
kupokea utukufu.
Wastahili,
Wastahili ewe Bwana,
wastahili,
wastahili ewe Bwana,
wastahili
wastahili ewe Bwana,
kupokea.
kupokea utukufu.
Imba wastahili.
Wastahili ewe Bwana.
Tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Oh Baba, tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Oh Baba, oh Baba, twanyenyekea Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Oh Baba, twanyenyekea Baba, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Hey Baba, hey Baba, oh Baba, tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Oh Baba, oh Baba,
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
hey Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa wema wako na rehema zako nyingi. Tuko chini ya miguu yako, maana pasipo wewe hatuwezi. Tunakuhitaji Mfalme wa amani, ukawe pamoja nasi, utembee pamoja nasi, maana hakika ni wewe peke kimbilio katika maisha yetu. Haleluya.
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey Baba. Kama singe wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, kama singe wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe,
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
kama sivyo
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
umejawa,
Nimejawa na rehema na neema tele.
umejawa.
Nimejawa na rehema na neema tele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
Beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi.
this is a Thursday.
Siku hii imelindwa sana,
This day has been secured very well.
ni siku ya maombi.
It's a day of prayers.
Lakini kabla ya maombi, kwanza tunaonyeshwa njia, tunaongozwa, tunafundishwa, tunaonywa.
But before the prayers, first of all, we are shown the way. We are guided. We are taught. We are warned to.
Yaani tunapewa maneno
Meaning we are given the words
ya kuleta amani katika mioyo yetu.
to bring peace in our hearts.
Hata tukienda kuomba, tunajua tunaenda kuomba nini.
Even if when you go to prayers, we know what you are going to pray for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana anayo maneno anapewa
Because he has the word that has been given because of our souls and because of our bodies too.
kwa ajili ya roho zetu na kwa ajili ya miili yetu. Sasa letu tunapokuja kanisani, tuwe na utulivu, tusikilize, tusikilize yale unayoyahitaji, yale yako ndani ya mafundisho.
So ours, when you come to church, let's be calm. Let's listen. Let's listen. Whatever you need, they are inside the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana mafundisho ndiyo yanaweza kujulisha hiki hupati hiki kwa sababu ya hili, na hiki nacho hupati kwa sababu ya hili, na hiki nacho hupati kwa sababu ya hili.
Because the teachings are the ones that are able to inform you. You don't get this one here because of this course. You are not getting this one too because of this course. And you are not getting this one too because of this.
Sasa unaposikiliza mafundisho, unapofurahia mafundisho, ndivyo unafurahia yale unatakayo ambayo yako ndani ya mnenaji,
So when you listen to the teachings, when you are rejoicing, that's why you are pleased with the word you want that is inside the speaker.
yamekwisha kuwekwa, yanataka mwenye kusikiliza.
It has already been prepared. It only needs that one who hears.
Sasa kusikiliza ni haki yetu, kupokea ni haki yetu.
So listening is our right. Receiving is our right.
Tumpe mawazo yetu na nia zetu na fikra zetu,
Let's give him our thoughts and our mind and all our thoughts
ndipo anene na sisi kwa njia ya usahihi,
for him to talk to us in a right manner
tukafaike sisi, si mtu mwingine atakayefaika, ni sisi tunaosikiliza.
so that we may benefit. Not anyone else will benefit. It's us who hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumpe nafasi mapema
So let's give him an early chance, the speaker, to guide us, to guide us in whatever is enabled to speak, whatever God will enable him to tell us.
mnenaji atuongoze, atuongoze kwa yale atakayojaliwa nayo, Mungu atakayomwezesha nayo, atuambie. Anapotuongoza kwenda magotini, tunajua tunaenda kuombea nini.
When he guides us to go on knees, we know what we are going to pray for.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje unene na sisi, tuambie kila neno Mungu anataka tusikie,
So welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us. Tell us everyone that God wants us to hear.
tuambie lile ambalo unahimizwa kule moyoni, tuambie.
Tell us whatever you are urged in your heart. Tell us.
Maana sisi tunajua huneni kwa nafsi yako, bali Mungu wa mwanzilishi anakusaidia.
Because we know there are so many things in your soul, but God of the founder is helping you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kwa hivyo ni jioni njema ya maombi.
So it's a good evening of prayers.
Mungu wetu kwa maombi ya mtumishi wake ametutia nguvu kuja pamoja tena.
Our God, by the prayers of his servant, has enabled us to come together.
Kama mzee wetu alivyozungumza,
As our elder just spoken,
ni Mungu anatutia nguvu,
it's God who is strengthening us,
si kwa sababu
not because of the braveness.
ya werevu. Kwa maombi ya mtumishi wake tunaoyapewa hili na hili,
By the prayers of his servant, we are given this and this.
ni Roho wa Mungu anatupa,
It's the Spirit of God who gives us,
si kwa ujuzi wala kwa sababu ya hekima ya mtu.
not because of our knowledge or our wisdom,
Maana mengine yanakuja hata mtu huyapangi
because some are just coming on the way.
wala huyawazi,
You don't even think about them,
lakini yanakuja.
but they're just coming.
Ni Mungu anatupa, maana anatutakia mema.
It's God who is giving us because he's thinking good of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyapangi wala hutoki huko kuyawaza, wala si kwa mipango nitazungumza hivi na hivi na hivi.
You don't plan them. Neither are you given to think. You don't even plan that I'll speak this and this.
Maana mtumishi wa Mungu yeye hunena
Because of the servant of God normally speaks and he gives.
na hupeana, na akasema huko mbele Roho atakuongoza na Roho ataongoza.
Then he says in forward there, beyond there, the Spirit will expound on that.
Ndio kama mnaona tutoke kwa hili tuje kwa hili, tutoke kwa hili,
That's why maybe when you feel when you are going through this one here,
si kwa hekima ya mtu
not because of anyone's wisdom,
wala si kwa ujuzi wa Biblia.
neither is it because of the knowledge of the Bible.
Ni Roho anafanya kazi
It is the Spirit that is working
ili tufikie ule utimilifu wa imani
so that we may reach to the fulfillment of faith,
wa kumjua sana Yesu mwana wa Mungu, wala si kitu cha mtu kushikamana nacho,
of knowing too much Jesus, the Son of God, that no one should cling to,
maana ni kwa rehema za Mungu.
because it is by the grace of God.
Kwa hiyo tumeletwa kwa ajili ya ibada ya maombi.
So we've been brought together because of prayer service.
Sisi naye tulivunwa kwa maombi kama haya,
When we come to such a prayers,
maana mwanzilishi ameomba.
because the founder has already prayed.
Alhamisi wakati huo ilikuwa ni saa 9:30,
On Thursday, those days it was at 3.
ndio ilikuwa ni maombi,
That was when the time prayers are conducted.
ndio ikaja saa 11:30
That when it was shifted to 5:30
kwa sababu ya shughuli nyingi za kazi ya mji.
because of the responsibilities at homes.
Ndio mtumishi wa Mungu mchungaji akaona tuje saa 11:30,
That's why the pastor of the Lord, Mchungaji, said we should come 5:30 because at 3:30
maana saa 9:30 ndio kazi bado yataka kufanywa.
that we are still working.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini zamani hizo ilikuwa ni saa 9:30.
But during those days, it was 3:30.
Kwa hivyo
So,
tufungue Biblia Wafilipi yetu ile.
let's open the Bible. Philippians.
Anasema usijisumbue kwa neno lolote,
He says, you should not trouble yourself in anything,
ila kwa kusali na kuomba
but in prayer and supplication,
haja zako zangu
your request and my request
zijulikane na Bwana.
to be known by the Lord.
Tena muwe watu wa kufurahi siku zote,
And again, you should be people who rejoice all days.
na siku zote mfurahi.
And again, you should rejoice all days.
Pole wenu
Woe unto
ujulikane na watu wote.
your moderation to be known by all men.
Sasa unaweza kuwa Mkristo wa kujisumbua,
So you may be a Christian who is troubling yourself.
unajisumbua, mimi maisha yangu kesho yatakuweje, na wanangu hawa kesho watakuweje?
You are suffering. How will be my life tomorrow? And what about my children tomorrow?
Kokote ni kujisumbua huko.
All that is troubling yourself.
Mimi sina shamba hili, nitakuweje kesho?
I don't have this farm. What will happen tomorrow?
Kote ni kujisumbua huko.
All that is troubling yourself.
Na Mungu akikupa mwana, yeye ana plani yake ya kesho ataishi vipi.
And once God gives you a child, he knows his future.
Hata wewe unawaza, lakini Mungu ameshampangia.
You are thinking, but God has already planned for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameshampangia huyu atakaa vipi na ataishi vipi na atakaje.
He has already planned for his stay, the way he live, and the way he live.
Lakini
But
kwa kutokuamini
because of disbelief,
Unajisumbua, wana wasiwasi mwingi sana.
You see yourself troubling yourself with so much worries.
Ndio mimi nilisema watasoma hawatasoma, Mungu ndio alinipa.
That's why I said, whether they'll go to school or not, it's God who gave me.
Lakini wewe Mungu ulisema tusikoseshe watoto, tuwalee kwa adabu
But God, you said, we should not misguide our children. That we should bring them up mannerful through the Lord Jesus.
na maonyo ya Bwana Yesu. Sasa nisaidie nisikoseshe, nisaidie nisikoseshe, mtu akoseke mwenyewe, lakini mimi nisiwe sababu.
So help me, God, so that I may not misguide them. Help me not to misguide them. Want to be misguided on his own, but I should not be the cause.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikawa nikiomba hivyo mimi, nisaidie nisikoseshe,
I used to pray that way. Help me not to misguide.
unipe riziki
Give me the subsistence
ya kuwafanya washibe,
to make them be filled,
wasije wakanungunika.
lest they murmur tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nashukuru Mungu wa mwanzilishi huyu,
And I'm grateful to God of the founder.
kwa kweli tangu wazaliwe ni wachanga, hata usikie mwana analia anasema chakula hii sitaki, mimi nataka hii.
Truly, from the time they were born, they were still young. At least to hear them crying, I don't want this meal, I want this one here. No.
Kikoje kikoje, kiwekwa mbele wanakula.
However it is, once it's brought on the table, they eat.
Kuna chumvi, hakuna chumvi, wana
Whether the salt is there or not, they just eat it. Okay?
Hata usikie anapiga nduru,
At least to hear them crying or screaming, he has been given some bitter herb.
amepewa mchicha, aseme nataka nyama, nataka samaki, hata akose kula,
They say, I want meat. I want fish. For him to fail to eat, and the mother to run.
mama aende mbio. Sijaona mwana akichagua chakula.
I've never seen my child choosing meals.
Maana hata achague basi, hata achague nataka chapati, maana sima ndio hiyo sitaki.
Therefore, for him to choose, I want some chapati because I don't want to galley.
Hii chapati iko wapi?
Where is that money to buy the flour?
Hata achague ndio, hii sitaki, nataka hii.
For him to choose, fine. I don't want this, I want this one here.
Enzi hizo
During that time,
ndio Mungu akawapa kuridhika na kila chakula.
that's why God gave him to be contented with every meal.
Sijasikia mwana akipiga nduru ndani ya nyumba basi
I've never heard a child screaming in the house.
hata ametupa ile amepewa, nataka yake yake, yeye anataka, si ile amepewa.
He has thrown that one. He wants his own meal, not the one that has been given.
Na Mungu akawafanya hivyo, maana hata watake ile yake anataka,
And God made them that way to be contented.
itatoka wapi?
Where will it come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Itatoka wapi?
Where will it come from?
Tusomee hiyo Wafilipi
Read for us the book of Philippians
anza 4 mpaka uje hiyo 6.
4-6.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be known unto God.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini.
Again, I say rejoice.
Ndio mimi hujiuliza swali, ni furahi siku zote?
That's why I normally ask myself a question. For I to be rejoiceful all days, are all days good?
Kwani siku zote ni za furaha? Maana yake hapa ndani ya moyo wako hapa, hata mabaya yako uwe na amani kwamba Mungu hakukuitia hayo mabaya.
The meaning is in your heart, evil is there. You should have peace that God never called you for those evil things.
Umuone Mungu ni wa mema tu.
You see God is of good things.
Hata upungufu huko, hata shida iko kule, kufurahi maana yake ni kule kumuona Mungu ni wa mema.
Deficiency is there, trouble is there. Being rejoicing means is seeing God is of good things.
Haya mabaya si ya kudumu, haya yanapita, maana Mungu alinitia mema.
This evil are not permanent. They are passing by because God called me for good things.
Sasa ile amani ile kule moyoni, hiyo ndio furaha hiyo siku zote.
Now that peace in your heart, that means you are joyful.
Haleluya! Huko ndio kufurahi siku zote, kwamba huu ubaya huu sio Mungu alionitia, yeye ananiwazia mema.
Hallelujah. That's what it means to be rejoicing all days. That this evil here, it's not one that God called me for. He's thinking well of me.
Sasa kutulia huko, huko ndio netu unafurahi siku zote.
No, that calmness. That's what it means to be rejoicing all days.
Lakini kunungunika,
But murmuring,
mimi sijui na laana gani, sijui mambo siku hizi yakoje.
I don't know which curse do you have. I don't know how are things happening nowadays.
Sasa hiyo si furaha,
Now that is joy. That's not joy.
na si kwamba kwa kuwaza sana hivyo ndivyo utamfanya Mungu afanye kazi.
And know that because of your too much thinking, that will make God work in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kule kutulia,
But being settled,
kana kwamba kila kitu ni kizuri.
As if everything is okay.
Haja zako umemkabidhi Mungu.
Your request, you've submitted them to God.
Watu watakuona kana kwamba wewe huna hitaji lolote.
People will see you to be comfortable.
Ndio wakafika wakasema yule hana neno, hana neno yule.
That's why they reached a point and told me I don't have any problem.
Maana wananitaka nishike hama kama wao hivi,
Because they wanted me to mourn and sorrowful,
na wananitaka nikikaa na wao nizungumze, mimi nyumbani kwangu kuna dhiki hii.
and they wanted me to sit with them and share my issues to them.
Mimi nikawa haja zangu nimemkabidhi Bwana,
Yet my request, I had submitted them to God.
haja zangu nimemkabidhi Mungu wa mwanzilishi.
I had submitted my request to God, believing that He never took me to save me.
Nikaamini ya kwamba hakunitoa kule aniokoe na nipate tabu hizi.
Then I get all this trouble.
Hizi tabu hizi na mapungufu haya sio mipango ya Mungu maishani mwangu.
This trouble and all these deficiencies are not the plans of God in my life.
Ataniokoa.
He'll save me.
Kule moyoni mimi nafurahi, ataniokoa.
In my heart, I was joyful. He'll save me.
Ataniokoa.
He'll save me.
Ikiwa aliokoa yule alikuwa hana nguo, ni shuka moja.
If he saved that one there, he never had a cloth. It was one sheet.
Asubuhi kumekucha,
In the morning, it dawns.
mama amke aende kuchota maji, amejifunga hiyo shuka.
The mother to wake up, to go and fetch water, just tied herself with a sheet.
Alafu akirudi mboga amepata, kuni amepata, ndio mzee naye anachukua shuka sasa.
And again, when she comes back, she has got the radish and the firewood too. The old man takes the sheet too.
Anatoka nje kusalimia ndugu zake na majirani.
He comes out to greet the brothers and the neighbors.
Na huyo mama akiingia huko ndani ya nyumba huko, ameweka kiti hapo mlangoni hapo.
And once the mother gets in the house, she has pulled the chair outside the house.
Ukisema hayo ndio wenyewe,
When you say hello here, she tells you, sit outside there, there's a chair there.
sema karibu uketi hapo, kiti kiko hapo, na moshi unatoka kwa nyumba.
And the smoke is coming out of the house.
Nina mashughuli huko ndani.
I'm busy inside here.
Haya, wasemaje mama yake Mariamu? Alikuwa anasema kule ilikuwa twende jana sijui wapi.
Okay, what are you saying, Mary's mother? We were to go somewhere yesterday, okay?
Ni kweli, lakini leo mimi nimeshikika na mashughuli.
It's true, but today I'm so busy.
Kumbe ni ile nguo alionayo huyo mama,
Yet it's because of the dress she has,
si ya kuenda katikati ya watu.
it's not worth it to go among his people.
Na saa hiyo ushuhuda unashuhudiwa hapa,
And that way, the testimony is testified here.
huyo mzee anavaa suti na shati nzuri.
The old man today is putting on the right suit.
Na mimi wakati huo ushuhuda unashuhudiwa, suruali ni moja, shati ni moja.
At that time when the testimony was being testified, I had one trouser and one shirt.
Basi nikawa na imani ya kwamba aliyempa huyu, aliyemtoa huyu kwa umasikini huo
Now I had faith that the one who gave to that one there, the one who took this one out of that poverty, of clothes, and all those shame, he will save me too.
wa mavazi na aibu hizo, hata mimi nami ataniokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi nami ataniokoa.
He'll save me too.
Hata mimi nami ataniokoa.
He'll save me too.
Hata mimi nami ataniokoa.
He will save me too.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamkabidhi Bwana.
I submitted them to God.
Leo naweza badilisha suruali hii
Today I can change the trouser
na shati hii na ile na ile.
and this shirt and this shirt too.
Lakini hayo yote yalikuwa kilomita nyingi.
But all that were very far from me.
Lakini nikajifurahisha kwa Bwana aliyempa yule Mungu huyo huyo wa missionary, mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake, na mimi nami atanipa, na mimi nami atanipa.
But I delighted myself in the Lord. The one who gave to that one there, the same God of missionary, and the founder mother, who is inside his servant, he will give me two. He'll give me two.
Pepo siku moja akanambia, wewe hapa huna mkwenu,
The devil told me one day, you don't have any relative of yours here.
mchonyi yuko wapi hapa?
Where's the Chonyi man here?
Ukisikia amen, ndugu amebariki mwenzake tai ni shati.
When you hear amen, a brother has blessed his colleague with a shirt or tie.
Zamani hizo walikuwa watu wanashangilia kubarikiwa kwa mwingine,
During those days, people used to cheer when one is blessed.
ni makofi. Nyumba ilikuwa hapa landi kubwa ya wandugu hapa hivi.
They clap. There was a dormitory here.
Amen.
Amen, amen.
Ukienda ni mduruma amempa mduruma mwenzake,
When you go there, it's a Duruma who has blessed his colleague.
maana ndio wametangulia kokokani.
Because there are people who came first to salvation.
Ukiangalia kweli hakuna mchonyi wetu hapa.
When you look truly, I don't have any Chonyi man around.
Pepo akanambia, wewe ukisikia amen ukienda mbio,
The devil told me, when you hear amen, when you go there first,
mduruma ametupia mwingine mduruma.
it's a Duruma who has blessed his colleague.
Sasa wewe mchonyi wenu ni nani hapa akukuhurumia?
Now where is your Chonyi man here? To be sympathetic with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu nikubali hayo mahubiri haya.
I almost concurred with the devil.
Nikamwendea mtumishi wa Mungu mchungaji, wakati huo ni mzee wa kanisa.
Then I went to the servant of God, Mchungaji, was a church elder.
Nikamwambia mimi nahubiriwa na shetani,
I told him, I'm being evangelized by the devil.
ninaambiwa mimi siwezi kupata kitu maana sina mchonyi wetu hapa.
I'm told I'll never get anything because I don't have any Chonyi man here.
Maana nikisikia amen ni mduruma amempa mwenzake kitu.
Because when I hear amen, it's a Duruma who has blessed his colleague.
Akaniambia, si kwamba ni mduruma kwa mduruma,
He said it's not because of the Duruma to the Duruma people.
hata wewe utapata, amini Mungu.
You too will receive, just believe.
Sisi tuko hapa tumeokolewa na Bwana Yesu.
In God. We are here, been saved by the Lord Jesus.
Hatuna hati huyu ni Mduruma, huyu ni nani, sote tu ndugu, wote wawe na umoja.
We don't consider the tribes. We are all one.
Nikachangamuka.
I was cheerful.
Hata haikumaliza wiki mbili.
It never took 2 weeks.
Nikaona ndugu ananiita nyumba ile hapa kwenye birika.
I saw a brother calling me just outside here,
Hapa kwenye birika ya maji kulikuwa na nyumba hapa.
where there's a pool of water there.
Nikaona mzee mmoja ananiita njoo.
One old man called me, come.
Ni mzee Lucas Sore.
It was called Lucas Hore.
Amefunga gazeti,
He tied a newspaper.
kitu amekifunga round hivi.
Something was inside there.
Akaniambia shika.
He told me, take this one here. When I opened it up, it was a very good shirt.
Nikifungua ni shati nzuri. Shati.
A very good shirt.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye hata si Mduruma wetu wala si Mchonyi, ni Waingo huko.
It's not my tribe mate. It's not a Chonyi too. It's from up country.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikasikia kweli baraka hizi zinawajia wote waaminio,
That's why I felt truly these blessings come to all those who believe.
si ati Mduruma ati nani, sisi sote ni ndugu.
Not because of your tribe mate. All of us are brothers.
Wewe waweza kuwa hapa ukipeleka kanisa la wakwenu ndio wasikia amani, waona watanifaa hawa, watanifaa.
Now you may be here when you are taken to your church in your place, that's when you feel peace.
Ukipelekwa kwa ndugu ambao si wale wa kwenu lugha moja,
When you are taken to a very strange land, you don't feel like they'll benefit you.
uone hao watanifaa. Hata wamtumikia Mungu na mioyo miwili na nia mbili.
You are serving God with double mind.
Sisi sote ni ndugu,
We are all brothers.
tulifiliwa na Bwana Yesu msalabani.
The Lord Jesus died for us on the cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkabidhi Bwana
Submit them to the Lord.
haja zako.
Your requests.
Nikapewa hiyo, nikamtukuza Mungu.
I was given that one, and I glorified God.
Basi vikawa ndio vimeanza hivyo sasa.
So that was the beginning of it.
Mwisho mtumishi wa Mungu mwenyewe mwanzilishi missionary.
Finally, the founder himself, missionary,
Siku moja tunakaribia sikukuu fulani ya mwaka hiyo, kulikuwa na mshonaji suruale hapa Bariakani hapa, Mchaga.
we were almost to the December crusade. We had one tailor in Mariakani here. He was a Chaga.
Sikukuu moja vijana wenzangu wanasema mimi nimeshona suruale mbili.
One Christmas, my youth were saying, okay, I've tailored, I prepared mine.
Mimi nikawa nimesikia sauti nitoe maziwa ya mkutano.
I had heard a voice to give the milk for the crusade.
Sijui ilikuwa ni 600.
It was 600 at that time.
Kawa tunapewa kasabuni baada ya wiki fulani, napewa kasabuni, nasema mimi nikajinyima, nitatimiza ahadi yangu.
We used to be given some cash. I denied myself and fulfilled my promise.
Nitafua nguo zangu hizi, suruali yangu hii, nipige makofi mimi.
I washed my clothes, my trouser. Then I clap.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Nilipomaliza ahadi yangu hiyo,
When I finished my promise,
nina amani kule moyoni ya kutimiza hiyo ahadi.
I had peace in my heart to fulfill that promise.
Katoa 600 zikatimia.
Then I gave all the 600 shillings.
Mkutano bado wiki mbili.
It was 2 weeks to the crusade.
Nikaona mwanzilishi ametoka huko
I saw the founder coming from this side
na kijana wake mwingine mdogo, sijui alikuwa sijui ni Alan, sijui ni Daniel mwana.
with his one boy. I don't know whether it's Alan.
Yeye ameshikilia furushi zito.
He was holding a very big bag there.
Hapa kulikuwa na mianzi hapa.
We had some bamboo sticks here.
Alipofika kona ile akauliza, Rimba yuko wapi?
When he came to that corner, he asked, where's Rimba?
Nikatokezea.
Then I came out.
Missionary akaniambia, shika ndugu,
Missionary told me, take, brother.
najua hii kwako ni kubwa.
I know this one here is big in you.
Basi missionary wale waliomuona na mimi,
Okay. For those who saw missionary,
amesikia sauti, suti yake, suti mbichi.
you'd heard a voice, his suit, a very new suit.
Kitambaa hicho hata leo nakitafuta sikioni madukani,
In fact, I can't see that material anymore in the shops.
kitambaa sikioni.
I can't even see that material anymore.
Akanambia, enda ndugu,
He told me, go, brother,
ukapunguze uvae.
and reduce the size and put on.
Kitambaa kile cha hali ya juu kabisa.
And the material, very high standard material.
Wazee wa kanisa wako, wahubiri wako, lakini yeye akitumwa na Mungu hahukumu mtu kwa dhambi zake.
The church elders were there, the preachers are there. But him, when he's sent by God, he doesn't judge anybody because of his sins.
Na wakati huo ni kombokombo, lakini Roho amemwagiza,
At that time, I was so much crooked. But the Spirit had commanded him.
ukiweka hivi ana nyama za ndani.
When you put it this way, you sink inside, it's so big.
Na hilo koti hilo,
And the court too.
nikamfuata mtumishi wa Mungu leo Mzee Emmanuel Kea Mzungu, wakati huo ni mzee wa kanisa.
I went to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu. He was a church elder at that time.
Nikamfuata nikamwambia, nimebarikiwa suti na mwanzilishi hapa,
I followed him and told him, the founder has blessed me with a suit.
sijui ni mafundi gani wanaweza kunipunguzia.
I don't know which tailor man can reduce it for me.
Akaniambia, wako ndugu hapa Mombasa Majengo hapa kuna mafundi wanaitwa Katwa Brothers.
He told me the brother are there. In Mombasa, in Majengo, they're called Carter Brothers.
Katwa Brothers, wacha nikupeleke mimi.
Carter Brothers. Come I take you, brother.
Akanipeleka kweli mpaka hapo, akanipeleka hapo, Basi wakanipima upya kabisa, kana kwamba wanataka kushona mpya.
He took me there to that shop. He took me there. Now, they measured as if they wanted to tailor a new one.
Wakanipima vipimo vipya, wakanipima, wakaniambia enda kijana, rudi baada ya wiki moja.
All the measurements. They told me, okay, you go. Come after 1 week.
Nilipoenda ni kama ambaye imeshoneshwa.
When I went back there, it's as if they've tailored afresh.
Kumbe walibomoa hilo koti upya, wakaliunda tena kwa vipimo na suruali nayo.
They tailored afresh all the coat.
Nilipovaa hivi, sikukuu hiyo ilimetameta.
When I wore it, I was so much smart in that Christmas.
Amen.
Amen.
Hiyo sikukuu hiyo kila mmoja aliuliza, wewe ulishona wapi?
That Christmas, everybody asked me, where did you tailor this suit?
Nimwambia hii ilitoka juu kwa Mungu.
I told them this came from above in heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilivaa suti hiyo mpaka sijui miaka ngapi.
I wore that suit for so many years.
Haichakai mpaka mimi nami nikabariki.
It never grew old until I blessed someone with it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulitiwa baraka,
We are called for blessings.
lakini
But
ni ujizoeze kujifurahisha na kutojisumbua.
you need to practice yourself to delight and never troubling yourself.
Haja zako ajue Bwana.
You are requested to be known unto the Lord.
Anajua una watoto wanataka kusoma, anajua wataka kujenga.
He knows you have the children that need to go to school. He knows you want to construct.
Hizo haja zote Mungu anajua atataka hizo.
All those requests, God knows them.
Lakini akuone wewe unafurahi kabla mema hayo haijaja.
But let them see you, you are happy.
Kufurahi maana yake unaamini kule moyoni, Bwana Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu alinitia mema.
Rejoicing means you believe in your heart, the Lord God of the founder mother, in the name of Jesus, call me for good things.
Una furaha moyoni na hata kwa uso wako pia.
You are delighted in your heart and even physically.
Sasa akuonaye anafikiria unashiba, labda wewe una neno, labda unafanywa vizuri kuliko nani, usijui nini.
Now, whoever sees you thinks maybe you are okay, maybe you are served well than others.
Ni kujifurahisha kwa Bwana.
It's rejoicing yourself in the Lord.
Nikwambia shida yangu hutaniokoa nayo,
When I tell you my prayer, you won't save me.
hata nikulalamikie hutaniokoa.
Even if I blame too, you won't save me.
Yeye ni mwamini Mungu mimi.
I just believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikavaa suti yangu nzuri hiyo, nikasikia kule mbona, jamani, missionary anipe mimi suti yake.
I wore my good suit. I feel in my heart truly. Missionary to give me his suit.
Nikajifunza, ananifunzisha, ananifundisha, uwe ukisikia sauti ya Mungu usiipinge wala usihukumu mtu.
And I learned, he's teaching me, he's teaching me that once you hear the voice of God, you should not oppose it. You should not judge anyone too.
Dada yule nimpe rinda langu yule, na sauti iko inaongea na wewe.
That sister, I give her my dress. And the voice they are speaking to.
Hata juzi nilimsikia ameteta na mumewe, hilo si lako wewe, tii sauti ya Mungu.
In fact, I heard just the other time, you just obey the voice of God.
Hata wewe hukupata hayo mema, maana umuhaki.
You too, you never go those good things because you are righteous.
Ungepimwa kwa mizani ya Mungu, una sababu nyingi za kutopata hizo baraka ulizonazo, lakini rehema za Mungu ndio imefanya mlango ukapata.
If you are to was scaled, there are so many causes to stop you from getting those blessings. But the mercies of God have made a way for you to receive.
Mbona wahukumu mwingine?
Why are you judging others?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena.
Read for us again.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Let your request be made known unto God.
Amen.
Amen.
Ndio za kuona dada anatembea,
That's why you can see our sister walking, not blaming.
halalami, ana dhiki kweli nyumbani mwake, amani hamna, lakini anajifurahisha kwa Bwana.
She has trouble truly at her home. There's no peace, but she is rejoicing herself in the Lord.
Mungu aliyeniunganisha na ndugu huyu hakukosea, atatupatanisha siku moja.
God who united me to this husband never went wrong. He will give us peace one day.
Anasifu Mungu yeye.
She is praising God that way.
Amemkabidhi Mungu haja zake.
She has dedicated all requests to God.
Anaamini Mungu wa mwanzilishi aliyeniokoa kutokuwa na amani huku na kutokuwa na amani huku, atakuondoa tu siku moja.
She believes God of the founder who saved me, not having peace here and lacking peace here, will remove it that one day.
Kama ni kutafuta msaada, anakuja mashauri, anaongozwa,
If it's seeking for relief, she comes for the counseling, she's guided.
lakini umuone pengine amenyauka, hata akose furaha.
At least to see her withering and lacking peace.
Anajua hii dhiki hii ni ya muda, Lakini anajua kuna furaha ya milele ndio ile inakuja.
She knows this trouble here is just temporary. But she knows there's everlasting joy because the Lord Jesus called me for good things.
Maana Bwana Yesu aliniitia mema. Amemkabidhi Bwana haja zake.
She has dedicated her request to the Lord.
Kesho utasikia anashuhudia tu, mimi nilikuwa nakosa amani.
Tomorrow, you will see her testifying, I used to lack peace.
Hata ushangae wewe
At least you're amazed.
ulikuwa ufanani na dhiki hizo.
She never looked like those troubles.
Amemkabidhi Bwana dhiki zake, mtu wa imani.
She has dedicated the Lord her trouble. One with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Anajua hii dhiki hii nilionayo hii,
She knows the trouble I have right now.
baada ya dhiki iko amani.
After trouble, peace will come.
Wengi ninyi hamtaki shida zije.
Many of you don't want problems.
Si kwamba tuziombe, lakini ukiona jambo gumu maishani
Not that we should pray for them, but if you see anything difficult in your life and any trouble in your life, there must be joy ahead there.
na dhiki maishani, huwa kuna raha iko pale nyuma. Huwa kuna raha ile inakuja hiyo.
There must be joy in front there.
Dhiki ni barabara ya kufikisha kwa mema.
Trouble is a way to reach you to good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini dhiki imekuja, Mungu anakuangalia moyoni, una furaha.
But a problem has come. God is observing you. In your heart, are you delighted?
Si kwamba furaha ya mabaya, lakini una amani kwamba hii dhiki, baada ya dhiki Yesu ataniokoa.
Not that you're delighted in the bad things, but you have peace that this trouble, after trouble, the Lord Jesus will save me.
Si kwamba imekuja ni ya milele hii, si kwamba imekuja ikae.
Not that it's permanent there. Not that it's permanent there.
Bwana Yesu alinitia mema, alinitia amani, nira yake ni laini,
The Lord Jesus called me for good things. He called me for peace. His yoke is very light.
unajifurahisha kwake, kumkabidhi yeye.
You are delighting yourself in Him, submitting them to Him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe nyumbani kwa hakuna amani.
But at home, there's no peace.
Ukienda kwa mamako huko na hata hajaamini Mungu, ay mama, mimi na tabu, mimi mama.
When you go to your mother, she has not believed in God. Okay, mama, I'm living in trouble.
Mashemeji wakija, ndugu zako, haya habari za mimi hata sijui nilikosa nini.
The in-laws come, okay. I don't know where did I go wrong.
Unawaambia hao watakusaidia nini?
You are telling these ones here, what do they serve you with?
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa mashemeji na mawifi na ndugu zako, unawaelezea dhiki yako, na hata pengine ni watu hawajaamini, watakusaidia nini?
There's in-laws here. And the in-laws too. And your brothers. You are telling them your trouble. And maybe there are people who don't believe. What will they help you with?
Je, kukoje nyumbani kwako?
How is your place?
Ni amani.
It's peace.
Ni amani tunasikia.
It's peace.
Ni amani.
Yeah, it's peace.
Hayo mnayasikia ndiyo, miji haikosi maneno, lakini kuna amani, hakuna neno.
Whatever you hear, yeah, they are there, but there's peace.
Na kuna neno.
And there's something there.
Lakini unaamini ile neno lililoko lile.
But you believe whatever is there, the trouble is temporary.
Dhiki hiyo ni ya muda. Kuna furaha, kuna furaha inakuja.
There's joy that is coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu akikuona umesimama hapo, unamtumaini yeye, unajifurahisha moyoni mwako, hii dhiki utaona kesho imeondoka.
And once God sees you standing there, you have hope in Him. You are delighting yourself. Tomorrow you'll see this trouble being taken away.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Somea Wakorintho wa pili
Read for us the book of 2 Corinthians 4.
4:16 uteremke hapo. Ndio anasema
That's why it says,
hapo Mungu. 4:16
2 Corinthians 4, 2 Corinthians.
Wakorintho wa pili
Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
4:16.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali vile visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
For which cause we faint not, but thou our outward man perish, yet the inward man is rewarded, is renewed day by day. For our light affliction, which is but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things we are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nje tunachakaa,
He says we are worn out outside, but inside there,
lakini huko ndani huko ukafungua hapa ndani hapa, usiangalie kule kuchaka kwa nje,
should you open? Don't look at the inner outer look.
usiangalie kule kulala njaa,
Don't look at you sleeping without food.
usiangalie kugombana tuliko nako.
Don't look at the wrangles you have.
Hapa ndani hakuchakai, Kuna upendo kwamba vita hivi vitaisha, na mume huyu mke huyu ndiye ubavu wangu.
In you, Doesn't grow old. You have loved that this war will come to an end. And this man and this wife is my ribmate.
Shetani muongo kwa jina la Yesu.
The devil is a lie in the name of Jesus.
Huko ndani hakuchakai.
You're not growing old in you.
Hata watu wakiangalia msukumano mnaosukamana
When people look at you, the wrangles you have,
ni kama ambaye asubuhi mke ataonekana amefunganya ameenda,
it's as if the wife will pack in the morning and go away.
lakini akiamka asubuhi anasonga ugali.
But when she wakes up in the morning, she prepares food.
Watu wanashangaa kuchakaa huku na watu hawa mbona?
People are amazed. All these issues here.
Kumbe huko ndani huko,
Yet inside there, hallelujah, there's love
haleluya, kuna upendo wa hakika ndani ya dada na ndani ya ndugu.
that is sure inside the brother and the sister.
Wamegombana kweli, lakini kule ndani hakuna kuachana,
They've wrangled fine, but in them, there's no separation.
kuna kuamini haya yataisha tu.
There's a belief that this one will come to an end.
Huyu anayekuja mara anatuvuruga huyu, hatutamuona kesho.
This one comes and wrangles us. We'll not see him tomorrow.
Mara unaona wameshikana na hao wanaenda shambani,
Again, you see them together and go to the farm.
wanakuchakaa kweli, lakini huko ndani kunafanywa upya, kuna upendo.
They are worn out fine, but in them, they are being renewed. There's love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema msiviangalie hivi vya nje hivi,
That's why he says, you should not look at the physical things,
lakini vile visivyoonekana
but those that are not seen.
ni vya milele,
They are eternal.
uzima wa milele, amani ya milele, furaha ya milele.
Everlasting life, everlasting peace, eternal joy.
Lakini mwingine shida ikija, vile amechakaa huku nje,
But one, when the problem comes, the way is worn out outside
hata ndani ya roho amechakaa, hana kufurahi kwa Bwana.
is the same way it's worn out in the spirit, because you're not rejoicing in the Lord.
Vile amechakaa huku nje, hata ndani amechakaa.
The way is worn out outside is worn out inside too.
Ndani kuna kukata tamaa, kunaona kufa bila kuwa na mema.
Inside is giving up, is seeing death without having good things.
Amen.
Amen.
Mimi nje nikawa nimechakaa, hata apitaye anajua huyu si wa hapa huyu.
I was worn out outside. Even whoever passes by knows this one doesn't belong to this place.
Na majirani pale siku moja wakaja, tuuzie huku mazee,
And the neighbors there, one day they came, just sell to us this portion here.
maana kweli kumechakaa kweli, hata nimefunga makaratasi.
Because truly it was worn out. I had covered my house with the polythene papers.
Kaja wakasimama hapo kwa ploti yangu, maana kulikuwa na njia hapo katikati yangu na Esther, tuna njia hapo, ilikuwa hapo, tulikuwa hatujapeana njia ya majirani.
They came there and stood there. There's a road passing by there. We had not provided the way for the neighbors.
Sasa wanapita katikati, wakaja wakasimama, mazee, hii uwanja yote uzia sisi.
But they were passing by that route. They came and stood there, man. All this field, sell it to us.
Maana wakiangalia kule kuchakaa kule, ni kwa kuona huyu mtu ataondoka kesho, lakini kule ndani mimi naona nyumba ya kudumu,
Because when they look at me, the way I'm worn out, they know that this man will depart tomorrow. But in me, I was seeing a permanent house.
sioni kule kuchakaa kule.
I don't see the worn out.
Naamini Mungu hakuniita niishi katika kuchakaa huku, na kama aliniita niishi kuchakaa huku, basi jina lake litukuzwe.
I believe that God never called me to live in this poor life. And if he called me to live in this, let his name be glorified.
Kama Mungu aliniita niishi katika hali hii, na ndivyo utasifiwa, jina lako litukuzwe.
If God, you call me to live in this condition, and that will be praised, your name be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe hukunitia mabaya.
But you never call me for evil things.
Nasema hivyo lakini najifariji mwenyewe.
I'm saying that way, consoling myself.
Lakini naamini wewe Mungu wa missionary hukunitia mabaya.
But I believe you, God of missionary, you never called me for evil.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power, there's power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power, wonderful power.
Asante. Naiona ndio ile imefika Hola.
I'm seeing there in Hola.
Nyumba ya kudumu ile imefika Hola.
A permanent house is coming from far.
Kwa imani inakuja ile.
By faith it's coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Sioni kule kuchakaa kule.
I don't see myself being worn out.
Ndio ile imefika Nairobi.
The house is there coming from Nairobi.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana, sikuitwa kufa na umaskini wa laana.
I wasn't called to die from the disease forecast. I wasn't called to die from the...
Anasema atainua wanyonge kutoka mavumbini,
He says he'll raise the weak from the dunghill and make them sit together with the masters.
awaketishe pamoja na wakuu. Tena anasema huweka mwanamke katika nyumba aliye tasa, awe mama wa watoto tena mwenye furaha.
And again he says, he puts a wife who's a barren in a house, and then to be, you don't have kids, but you are joyful.
Si watoto tu na furaha hakuna. Amen.
Amen.
Tena anasema nikisoma Zaburi 128,
And again he says, when I'm reading the book of Psalms 128, the one who fears the Lord, His wife
anasema huyo amchaye Bwana mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
will be like a fruitful vineyard in his house.
Mimi nilikuwa nikajifariji na haya maandiko haya, na nina hakika nikisoma Zaburi 128 ati kule kuchakaa kwa nje kunifanye nizimie roho,
I used to console myself with these scriptures, and I was very sure when I read from the book of Psalms 128, the way I'm worn out outside to make me faint,
kule ndani yangu ukifungua kuna upya kila siku.
in me I'm new.
Anasema katika Zaburi 128,
And it says in Psalms 128, the one who fears the Lord, his wife
yeye amchaye Bwana mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
will be like a fruitful vineyard in the chambers in his house.
Ho, nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
Okay. I'll have a house with chambers.
Haleluya.
Okay.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
Your wife will be like a vineyard in the chambers of your house.
Kwa hivyo kupanga kupanga panga wengi chumba kimoja kutaniondokea, kukaniondokea nikapata kakapoloti.
So all this renting will go away tomorrow. It went away from me, then I got a plot.
Amen.
Amen.
Vyumbani mwa nyumba. Kwa hivyo nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
So I'll have a house with cubes.
Hiyo nyumba niliona miaka mingi kabla.
I saw that house from very far.
Tena njaa iko, hata meza ya maana sina, kitu chenyewe ni stulu moja.
And again, there's hunger there. I don't have a good table. I only had one stool.
Lakini nikisoma hapo anasema na wanao watakuwa kama miche ya mizeituni
But when I read that book, he says, and your children will be like the vineyard
wakiizunguka meza yako.
when they surround your table.
Nitapata meza.
I'll get a table.
Na hapa mezani watakuwa wamekaa chini ya floor.
In the table, they'll be seated on the floor.
Oh, kutakuwa na viti inaitwa sijui dining table na viti vyake.
Okay, there'll be chairs too. They're called dining table. And the chairs too.
Maana wanasema na wanao watakuwa kama miche ya mizeituni.
Because it says, and your children will be like olive shoots.
Hawa wanangu hata waliobaki walipona chupuchupu,
My children were healed narrowly.
magonjwa, laana ya kukataa baba.
Diseases. The curse of refusing my father.
Kila atakayezaliwa ni amenyane.
Whoever is born has to suffer.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanne wakaenda mbinguni.
Then some died.
Lakini dhiki hizo ziko.
But all that trouble was there.
Lakini nikawa nikisoma hapa ninaamini ya kwamba anasema wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni.
But when I was to read this verse, I believe that, okay, it says, my children will be like olive shoots.
Mche wa mzeituni ukiwa unaanza kumea hivi, hiyo afya hata wewe unajua kuna mea mti wa maana hapa.
Olive shoots. When it's starting to grow and germinate, the way it's healthy, you'll know that this tree is healthy.
Kwa hivyo haya magonjwa na hii homa homa na mateso haya yataisha, watapewa afya, magonjwa yataenda.
So all these diseases and all this fever and all these persecutions will go away. They'll be given good life. The disease will go away.
Miche ya mizeituni ni miche yenye afya.
The olive shoots are healthy too.
Nikawa naamini hilo.
I believe that way.
Dhiki ziko, magonjwa yako, mimi naamini siku moja watapewa afya na amani.
The trouble is there. The disease are there. But I believe one day they'll be given health and peace.
Oh, watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yangu.
Okay? They'll be like olive shoots surrounding my table.
Oh, nitakuwa na meza na watazunguka meza wameketi chini ya matope, nitapata viti.
Okay, I'll have a table. And they'll surround the table sitting down. I'll get the chairs too.
Haleluya.
Hallelujah.
Ehe.
Okay.
Anasema sasa kazi iliyoko ni kumcha Bwana, kumwogopa Mungu, kutubu dhambi na kuacha, kujifunza kupenda ndugu na kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, si manunguniko na malaumu.
He says again, now the work that is there is to fear the Lord, to fear God, to repent and confess your sin and forsaking, learning to love brothers, and seeking diligently to have peace with all men, not murmuring and blaming.
Anasema amchaye Bwana aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yake,
He says, whoever fears the Lord, whoever goes in his ways, the effort of his hand, amen,
amen, haitakuwa bure.
won't be in vain.
Oh, nitakuwa na meza.
Okay, so I'll have a table.
Leo meza iko.
Today I have a table.
Haleluya.
Hallelujah.
Meza iko na viti vya mezani viko.
The table is there. And the dining chairs are also there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwaka jana mwisho mwisho nikapigiwa simu tena.
Last year at the end, I was called.
Hata siwazi viti, ndugu akapiga simu kutoka pande hizi.
I was not thinking about the chair, but a brother called me from this side.
Akasema, Pastor, kuna mzigo waja, kuna lori inaja, kuna mzigo.
He said, Pastor, there's a luggage coming there in a lorry.
Basi mimi nikafikiria ni debe la kiazi, maana nakaa pande hizi.
So I went and maybe, I thought maybe the potato that being brought to my place.
Akamwambia kijana wangu, haya utaamka saa 11.
I told my boy, you will wake up at 5 in the morning.
Namba ndio huyo utapigiwa na huyo dereva.
There's a contact here that call him.
Haya, akatoka maana amepigiwa simu.
So he got out, he was called.
Gari limekuja, lori mpaka hapo karibu limejaribu kuingia kwetu, barabara ni ndogo.
The lorry had come. He's trying to get to a place, but there was no way.
Naona kijana anakuja mbio huo usiku saa 11.
I saw the boy coming very, very fast.
Daddy, huo mzigo siwezi peke yake.
Father, I'm not able to carry it alone.
Haya, una nini? Kwenda.
What is it?
Kwenda.
Going there. Okay.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maviti, viti.
Chairs.
ambavyo hata kama ningeandika kazi ya kuajiriwa singeweza kununua.
that even if I would be employed, I could not buy such chairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu walisema, oh, ameweka sitting room kubwa, sijui alimaliza pesa hapo.
People said he has constructed a very big sitting room. Are you just squandering the money here?
Haya, hata kama nikubarikiwa, lakini mbona nawaambia
I tell them all.
haya, ikajaa.
They were filled there.
Amen.
Amen.
Sasa yanatimia hayo
So, all this is coming to pass.
niliyaona wakati hayako.
I saw them when they were not there.
Visivyoonekana ni vya milele, vitakuja kesho.
Things that are not physical are eternal. They'll come in future.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisomee tena hapo.
Read for us again the same verse.
Siwe mtu wa kuchakaa mpaka rohoni mwako.
You should not be one who is what?
Utazuia baraka nyingi jamani.
You'll stop so many blessings.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
For which cause we faint not, but thou, our outward man, perish, yet the inward man is renewed day by day. For our light affliction, which is not but for a moment, worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal.
Zile shida unazoziona zile ni temporary, lakini yale mema ni ya muda, yanakuja kesho.
The problems you saw are just temporary, but the good things are coming tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na unaposoma Biblia huwa ni Mungu anaongea na wewe saa hiyo, na ukaamini hivyo.
And when you read the Bible, it's God talking to you that time. And should you believe in that?
Akanambia Bwana, ukisoma hiyo Zaburi 128, anasema Bwana atakubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
They told me the Lord, when you read Psalms 128, he said the Lord will bless you in the Zion. You see the beauty of Jerusalem in all your life.
Naam, ukawaone wana wa wanao.
And you see the kids of your children.
Na wakati huo pepo anasema utakufa 2002 hutaiona.
At that time, the devil tells me you'll die, you won't see 2002.
Na nikisoma hapa anasema utaona uheri wa maisha yako,
And when I read this Bible, he says, you see all the blessings in your life,
siku zako za maisha yako, tena ukawaone wana wa wanao, oh, wazukulu.
all the days in your life, and again you see the children of your children, the grandchildren, right?
Haya, wewe pepo ananiambia nitakufa mwaka ujao kivipi?
Okay, now the devil is telling me I'll die next year.
Na hapa ahadi inasema nitaona wana wa wanangu.
And it says here, I'll see my grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wanaambia nitakufa mwaka huu hauishi.
And they're telling me to die this year.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo haya magonjwa yataisha na yatapona mpaka nione wana wa wanangu.
So this disease will go away and I'll be healed until I see my grandchildren.
Makofi kwa Mungu wetu.
Clap for our Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, unaniambia mimi nitakufa 2002 sitaiona.
They are telling me I'll die. I won't see 2002.
Na Mungu anasemaje hapa?
And what does the Lord say here?
Bwana atakubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zako za maisha yako, siku zote za maisha yako.
The Lord will bless in Zion. You see all the beauty of Jerusalem in all your life, in all days of your life.
Naam, ukawaone wana wa wanao.
And again, you see your grandchildren.
Amani ikae na Israeli.
Peace be in Israel.
Israeli ni wewe na mimi.
Israel is you and I today.
Mbona wewe wachakaa mpaka moyoni?
Why you worn out until your heart?
Pepo anakuambia utakufa maskini, wasema ni kweli.
The devil tells you you'll die pure and say it's true.
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Na anasema utakuwa na nyumba yenye vyumba.
And he says, you will have a house with cubes.
Kwa hivyo agano la kujenga liko, nyumba ziko.
So the covenant to build is there.
Ni agano la Mungu hilo.
That's the covenant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijaliwa kuamini hilo.
Once you're able to believe that, because when you read the Bible, it's God talking to you.
Maana ukisoma Biblia huwa ni Mungu anaongea na wewe. Alafu akuone umeamini.
And again, he says you believe it.
Kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they'll be yours.
Kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they'll be yours.
Kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they'll be yours.
Maana anasema
Because he says,
mkisali na kuomba, aminini mmepata, navyo vitakuwa.
once you pray and supplicate, believe that you receive them, and they'll be.
Lakini mbona wewe unachakaa mpaka rohoni?
Why you worn out to your soul?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hiyo 128 kasome mwenyewe polepole.
Read for yourself Psalms 128.
Hiyo Zaburi hii.
Psalms 128.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi niliamini tangu sijaoa naiamini. Oh,
I believed even before I married,
mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba, na wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
your wife will be a fruitful vineyard, and your children like the olive shoots surrounding your table.
Tabarikiwa hivyo huyo amchaye Bwana.
Will be blessed that one who fears the Lord,
Kaone uheri wa Yerusalemu,
so that you may see the beauty of Jerusalem
kawaone wana wa wanao.
and see your grandchildren.
Kwa hivyo magonjwa haya kaswende yataisha.
So all this syphilis will go away.
Kaoa, utapata watoto
You'll be married, you'll get children,
na wajukuu watakuja baadaye.
and the grandchildren will come later.
Haleluya.
Hallelujah.
Huku nje nimechakaa, lakini huko ndani ukafungua hivi
I'm worn out physically, but in me, should you open it,
ni kupya kila saa.
it's very new every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiimba siangalii huko nje, huko ndani mongovo ngovo, machozi inanitoka kwa sababu ya huo wema wa Mungu.
When I sing, I don't look at my physical appearance. There's power, there's power in me. And I'm weeping because of the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo tunayarithi kwa imani,
All we are inheriting them by faith.
kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani.
By faith. By faith. By faith. By faith.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, kwa imani, kwa yule asiyechakaa ndani ya Mungu.
God of the founder, inside his servant, by faith, to that one who is not worn out in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma Biblia huwa ni Mungu anaongea na wewe kabisa, alafu ujaliwe kuamini vitakuwa kwangu na vimeshakuwa kwa imani,
When you read the Bible, it's God talking to you. Truly. And again, you're unable to believe they'll happen to me, and they've already become mine by faith.
vitakuwa vyako, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa, lakini usiwe mtu wa kuchakaa moyo.
They'll be yours. Be it tomorrow, tomorrow but one. You should not be that one who is worn out in your heart.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi yetu, barua ziko hapa.
So when you go for prayers, the prayer requests are here.
Wandugu waleta barua zao mbele za mtumishi wa Mungu, wanaamini tukiomba Mungu atafanya kazi, atawatimizia haja za mioyo yao, atawatimizia haja za mioyo yao.
Brethren have brought their prayer requests before the servant of God. They believe when we pray, God will hear them. He will fulfill their heart desires. He will fulfill their heart desires.
Mama mwingine amelia pande za Kaputuku huko, anasema kuna majambazi nini.
One lady is crying from Kaptuku area there. She's saying they are gangsters.
Tumuombeni Mungu awaokoe na hayo yote, wapewe amani pande hizo hizo.
Let's pray to God to save those people so they may be given peace in that land.
Maana hayo unayasikia,
Because whatever you hear,
Waswahili wanasema ukiona fisi amekula yule mgonjwa, wewe mzima funga mlango na magogo.
the wise say, once you see the hyena eating the sick one, for you is healthy, you should close your door with the logs.
Kufunga mlango na magogo ni kuomba Mungu.
Closing your door with the logs is praying to God.
Mungu awaokoe na dhiki hizo
God to save them from all that trouble
na atuokoe na sisi pia.
and save us too.
Lingine, tuna wandugu wamefanya kazi kubwa hapa.
Something else, we have brothers that have worked so big work here.
Ukiangalia mitambo ya majenereta, mitambo ile ya maji, lakini wanasema tuwaombee
When we look at the generators here, but they are saying that we should pray for them,
kazi zao, Mungu azitie uvivio.
God to prosper their works.
Wana mipango mingi na miradi mingi, lakini hawaoni mapato yale
There are so many plans and so many projects, but they don't see any capital.
kule waliko.
Where they are,
Yale jasho lao lile lisiwe bure.
their sweat should not be in vain.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake asamehe,
God of the founder, inside his servant, to forgive
awafanikishe.
and prosper them.
Yeye Mungu asiyesahau kazi ya mtu
God who doesn't forget anybody's work, to prosper them in all the projects they have,
awafanikishe kwa kila miradi walio nayo ambayo hawaridhiki na mapato yake.
that they are not satisfied with the outcome.
Bwana asamehe kile kizuizi cha mema,
God to forgive the hindrance of the good and prosper their projects and revive them and all the capital to satisfy them,
afanikishe miradi yao, atie uvivio na mapato ya kuridhisha, ili waendelee kuwa na ukarimu huo kwa Mungu.
so that they may continue being kind to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mema mengi tu wamefanya,
There are so many things they have done here good.
mengi mengi.
So many things.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anasema yeye si dhalimu asahau kazi ya mtu.
And God says, He is not unjust to forget your work.
Mungu afanikishe kazi zao, asamehe kile kizuizi, aonekane kwa kazi zao, wapate fanaka nyingi nyingi,
God to prosper their work and forgive the hindrance and manifest himself in his works, so that they may be successful
wapate mbegu na mkate uwe chakula.
and get the seeds and the bread to be the meal.
Na kila mwenye dhiki mwilini mwake
And again, anyone with trouble in his body,
Mungu amponye.
God to heal him.
Kila mwenye dhiki Aliye hapa na aliye nje, na anaamini Mungu wa mwanzilishi huyu popote pale alipo, kila dhiki iliyo mwilini mwa watu wa Mungu, kichwa, kifua, miguu, tumboni, Mungu aponye, aondoe kila dhiki katika watu wake popote pale walipo.
Anyone with trouble Who is here and that one who is outside there, and believes in the God of the founder, wherever he is, every trouble that is in the body of the people of God, from the head, the chest, and the legs, God to heal, to remove all the trouble in his people, wherever they are.
Mungu aponye kila udhaifu ambao umelalia watu wa Mungu.
God to heal all the weakness that is burdening people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Aponye, atie uzima na amani katika mishipa, katika vifua, katika mili, katika damu.
To heal, to put life and peace in the muscles, in the chest, in the body, in the blood.
Mungu atie uzima kwa kila mwenye dhiki na amemtazama Mungu wa mwanzilishi.
God to put life in anyone with a trouble and is hoping in the God of the founder.
Mungu aponye.
God to heal.
Haleluya.
Hallelujah.
Lingine hatuliachi, Mungu atuokoe na kila lisilofaa katika kanisa lake, katika tawala zote duniani, kila ambalo halifai mwanadamu, ambalo liko njiani kuchipuka, alo saa hii liko na halitafaa mwanadamu aliye chini ya jua hapa.
Another thing that we don't forsake, God to save us from all that's not worthy in his church, in all the kingdoms on earth. Everything that's not worthy to a human being that is on the way to come up, and right now is there, and won't be good to a human being under the sun, all those issues,
Mambo hayo Mungu ayatangue na kuyabatilisha sawa sawa na neno lake.
God to change them according to his word.
Atupe amani dunia nzima.
Let him give us peace, the whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Na katika kanisa lake kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe nalo.
And in his church, anything that's not worthy, God to save us from it.
Kila ambalo halifai si la kuokoa mwanadamu, si la kutia amani kule kwenye matisho hayo, wale wanaolia na matisho na kwengine kokote kule, Bwana atuokoe na kila lisilofaa, atupe amani kwa mkubwa kwa mdogo, tutimizie amani, tuishi dunia hii na amani,
Everything is not worthy that doesn't serve a human being, doesn't put peace to a human being. All those threats, those are suffering because of the threats, and everywhere, God to save us from anything that's not worthy and give us peace, the young and the elders, and fulfill peace. We should live on this earth with peace.
tuabudu kwa amani, maana Mungu wetu ni wa amani.
We should worship in peace because our God is of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama una lako tia hapo ndani
And if you have your own, you can include it in the prayer
pamoja na wengine.
together with others too.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu atafanya, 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 atafanya.
God of the founder, inside his servant Emmanuel Kea Mzungu, will do it and do it and do it and do it and do it.
Tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
Let's kneel down and pray to God. Asante kwa neno lako Baba. Umenena Baba. Mungu ishe milele. Sema ni asante Baba. Umetupenda Mungu wa Bwana, umetukumbusha Baba na umetupa hili neno Baba kwa ajili ya utukufu kwa jina lako Yesu Stand up.
Yetu ni imani kwamba
Ours is faith that
piga magoti hivi, tunaamini hatuko peke yetu.
when we kneel down this way, we believe that we are not alone.
Tunaamini unapopiga magoti hatumsahau mtumishi wa Mungu.
We believe when we kneel down, we don't forget the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini. Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Yetu ni imani kwamba
Ours is faith that
kupiga magoti hivi tunaamini hatuko peke yetu.
when we kneel down this way, we believe that you are not alone.
Tunaamini unapopiga magoti hatumsahau mtumishi wa Mungu.
We believe when we kneel down, we don't forget the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi,
And we believe that God of the founder,
kazi yetu si bure kupiga magoti hapa, na tuko nia moja na mtumishi wa Mungu.
our work is not in vain kneeling here. We have the same mind with the servant of God.
Tunaamini kila anayesumbuka na vita vyovyote mwilini, Mungu wa mwanzilishi ametia uzima na ameinua kila.
We believe whoever is suffering in his body, God of the founder mother has put life and he has lifted everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima umeingia kichwa mpaka miguu kwa kila mwenye vita popote pale alipo.
Life has got in from the head to the toes to anyone with a war, wherever he is.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila hitaji limetimizika kwa imani kwa jina kuu la Bwana Yesu.
And every need has been fulfilled in faith in the great name of Jesus.
Amen.
Amen.
Omba tufunge macho na Pastor Changoti atufungie ibada kwa maombi.
I ask you to close our eyes. Then Pastor Changoti to close the service with a word of prayer.
Ambao Baba umeona ni vyema ukaweze kutukusanya kwa ajili ya maombi ya mahitaji mbalimbali. Baba, tunakuomba ukaweze Bwana kwenda kutimiza yale yote ambayo Baba yameombwa Baba katika siku ya leo. Na kuomba Baba, umeanza pamoja nasi hivi sasa tumefika kikomo. Baba, tunaenda kufumukana na kuomba ukafinike nyumba ya mwanzilishi wako, ukaweze Bwana kwenda kuifinika nyumba ya mtumishi wako, kaifinike nyumba za washirika wote na wahubiri wote popote walipo, ukaweze Bwana kwenda kuwafinika na kuwapa haja za mioyo yao. Baba, nimeomba hayo nikiamini Baba umesikia na umetimiza. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu nimeomba. Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Baba wa mbinguni. Mungu wa mwanzilishi atubariki sana sote. Amen.
Ewe Roho wa mbinguni, uje kwetu sasa, ufanye makazi yako ndani ya